Katika mlango huu ndiko ambako shughuli nzima ilikuwa inafanyika humu ndani.
Ila kwa wastani hao majizi tunawatambua.
Baada ya kuvunjwa ule mlango, kisha baada hapo ndo akakuta kuna pesa ambazo walizikimbia wale wezi.
Kufika pale yule mwizi kama anajisalimisha akainua mikono hivi.
Ndo akakimbilia kule nyuma, ndo akaenda wakamuua pale nyuma.
Kidogo risasi ikapigwa. Nikasikia kabisa mlio.
Hapa ndo kwenye tukio ambapo huyu bwana alifia hapa.
Karibu CG Online TV. Usisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe.
Tukio lililojiri saa 7 usiku katika kijiji cha Kasenga hatimaye liliwaleta hapa wakazi wananzengo wa kijiji cha Kasenga ambao tangu saa 7 usiku walikuwa wanapambana kuwatafuta wale wanaodhaniwa kuwa ni majambazi wanaodaiwa kuvunja na kuiba baadhi ya maduka katika kijiji cha Kasenga. Hatimaye baada ya kufuatilia nyayo na mienendo ya majambazi hao, walifika katika geto hili ambako hapa ndiko tunaelezwa kwamba walikuwa wamejificha wakigawana pesa zao. Katika mlango huu ndiko ambako shughuli nzima ilikuwa inafanyika humu ndani, na mlango huu tunaelezwa kwamba ulivunjwa na wananzengo kutoka kijiji cha Kasenga, na waliingia ndani na kuona kile kinachoendelea hapa. Natamani ujue na kufahamu ndani kuna nini na kwa nini pako hivi. Humu ndiko tunakoelezwa kwamba pesa na wale watu waliokimbia kutoka katika kijiji cha Kasenga walifika hapa, waliketi hapa na kugawana rasilimali, lakini ghafla wananzengo walipokuwa wamezidi na kuleta vurugu kubwa, watu wale wanaodhaniwa kuwa ni majambazi walitawanyika hapa, na hapo ndipo wananzengo walipoanza kuwafukuza. Mimi si msemaji sana, nimepata maelezo haya ya mwanzo kutoka kwa majirani waliofika hapa ambao walizungumza na wanakijiji wa Kasenga. Yuko hapa bwana mmoja ambaye yeye ni miongoni mwa mashuhuda wa mapema kabisa wa tukio hili lilipojiri hapa majira ya saa 10 kuelekea saa 11 alfajiri. Hii ni CG Online TV. Mpiga picha ni Rashid Rukungu, mimi ni Christian Edward. Tafadhali fuatilia story hii ya wale wanaodhaniwa kuwa majambazi ambao mmoja alipoteza maisha leo asubuhi katika eneo hili hapa. Mtaalamu anaitwa Masud Nasoro ndio alikuwa miongoni mwa wananzengo wa mapema kabisa kusikia kile kinachoendelea hapa. Tueleze ni nini kilitokea, ulijuaje mambo haya yanaendelea hapa?
Nilikuwa mida ya saa 9 kuendea saa 10 nimelala, hatimaye nikasikia mwano wa wananzengo. Kisha ule mwano nikaufuatilia nikiwa na jirani yangu ambaye anaitwa Anatoli. Baada ya kufika katika mwano ule, tukagundua kwamba kuna tukio ambalo limefanyika Kasenga, ambalo lilikuwa wale wananzengo wa Kasenga walikuwa wamefuatilia lile tukio, hatimaye na kuweza kuwabaini wale wahalifu sehemu ambapo wanapoishi na kuweza kuwakurupusha wale wahalifu. Miongoni mwao mmoja akawa wamemuua. Katika kumuua yule miongoni mwao, sasa wakawa wanarudi katika kuitafuta ile nyumba ambao walikuwa wamefikia wale majambazi. Katika kuitafuta ile nyumba, bahati nzuri kwa tumeipata ile nyumba. Katika kuipata ile nyumba, hatimaye wakavunja ile nyumba. Baada ya kuvunja ile nyumba, ikabainika kwamba kuna pesa ambazo ndo walikuwa wanatengeneza mazingira ya kuzigawana zile pesa. Baada hapo zikachukuliwa zile pesa na wale wananchi, mwenelewa, wakawa wameondoka nazo zile pesa. Sisi wananzengo sasa wa Kidatu B, huo muda tayari tukawa tumeshaanza kukusanyika na kuweza kutambua kwamba tukio hili tupitie njia ipi ili tuweze kutambua wahalifu ni yupi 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 yupi. Mwisho wa siku msako ule uliendelea baada ya kulishikilisha jeshi la polisi.
Tuende taratibu.
Ndio.
Wewe umesikia mwano na mlio wa risasi bila shaka.
Ndio.
Wewe uliwakuta wako katika mazingira gani watu hawa kutoka kijiji hicho cha jirani?
Wale wananzengo nimewakuta wako katika mazingira ya kwamba wana silaha za jadi, ikiwemo mapanga, ikiwemo fimbo, umeelewa? Baada ya hapo sasa ndo tayari umeshatoka kule kwenye ile tukio ambalo walikuwa wamemuua yule mtu, sasa ndo tunakutana nao sasa wakiwa wanaisaka ile nyumba ambayo walikuwa wakitafutia pesa, no, walikuwa wakigawania pesa wale wezi. Yeah.
Katika maelezo yao wanasema mwanzo walimkuta yule mtu kule kwanza ama waliwapata hapa kwanza?
Waliwapata hapa sasa, katika ile kukimbia ndo wakaenda wakabahatika kumkamatia kule pembezoni kidogo. Yeah.
Na hapa wewe ulikuwepo wakati wanakuja sasa kwenye nyumba hii?
Ndio.
Kwa mara ya pili baada ya kuwapata.
Kwa mara ya pili.
Ndio.
Ndio.
Nini kikaendelea hapa?
Hapa kilichoendelea ni ile jinsi ya kuvunja huo mlango sasa ambao walikuwa wakigawania pesa, hicho chumba ambacho walikuwa wakigawania pesa wale wezi. Baada ya kuvunjwa ule mlango, kisha baada hapo ndo akakuta kuna pesa ambazo walizikimbia wale wezi.
Umeona, wakawa wamezichukua zile pesa wale wananchi wa nani Kasenga na kutoweka nazo, wakidai kwamba bwana pesa zetu ni hizi hapa.
Kamanda ameeleza vizuri, lakini kuna uongozi wa serikali ya eneo hili hapa la Kidatu B, na yupo mjumbe wa nyumba kumi, balozi, ambaye yeye pia ni miongoni mwa wale ambao wameshuhudia tukio hili. Mjumbe, pia wewe ulifika hapa asubuhi mapema kabisa. Nini ambacho kilijiri? Wewe ulifika, uliwakuta katika mazingira gani na ulipataje taarifa hizi?
Mimi baada ya kusikia mlio wa bunduki nilikuwa kule nyumbani, nilitoka nje. Nilipotoka nilianza kukimbia kufata mwana unapopigwa. Nilipokuja kukaribia sehemu ya slope aliyokuwa nahisi, nilikuta wana kijiji ambao wa kijiji fulani ambacho wanaita Kasenga. Nikawauliza, na nyinyi kulikoni? Wakanijibu kwamba tumeibiwa kule maduka matatu na mmoja amejeruhiwa, lakini tuna wale majizi wamekimbilia kwenye ile nyumba. Tukaja nao mpaka kwenye nyumba ndo hii hapa. Tulipofika hapa wakaanza kuvunja mlango. Nikamwambia mimi ni kiongozi, mvunje kwanza mlango, kama wapo tusubiri. Wakasema hapa wamekimbia, ila mmoja ndo amekimbilia kule, wenzetu wameshamzimisha. Sisi hapa tumechukua hela zetu hapa kiongozi, tumechukua begi letu, sisi tunafanya tunaondoka, au tuiteketeze hii nyumba. Nikasema hapana, msiteketeze. Jukumu nililolichukua ni kupiga polisi. Wakaja polisi hapa, tukashirikiana nao, tukaenda kwenye mwili. Ule mwili haukutambulika kwa haraka haraka. Tulipotoka pale tulianza kusaka nyumba kwa nyumba. Tumefanikisha kupatikana silaha mbili za bunduki, risasi zisizopungua 6 na vitu mbalimbali. Basi baada ya hapo mwano umeendelea kusaka watu, tumesachi nyumba zaidi ya 6, tukikuta vitu vya madukani, tukikuta vitu wanavyotengenezea mpaka bunduki za kienyeji. Mpaka sasa hivi kuna nyumba baadhi, ambazo mpaka sasa hivi zimeshapigwa tero kusubiria saa ngapi hawa jamaa waliokimbia wapatikane. Na baada ya hapo tukawauliza, nyinyi Kasenga, hawa watu mmewafahamu? Wakasema tulipowakurupusha katika nyumba hii, wengine wamerudi hivi, wamekimbia wakiwa peku, ila wengine wameenda hivi. Katika sasa kuanza kutuelekeza sisi viongozi, baadhi ya watu wakawatambua kwamba yule ni fulani, ni fulani, ni fulani. Na baadhi ya moja aliyokuwa mumiliki wa hii nyumba anaishi humu, ambaye anaitwa Juma Macho, maarufu ni mchimba mchanga, alipotoka hapa alikimbilia kwa mwenyekiti kwenda kujisalimisha kidai amevamiwa. Kufika kule, baada ya kufika kule watu wakapiga simu huku kwamba Juma amekimbilia kule. Basi tukasubiri taarifa za mwenyekiti wa kitongoji, hakutupa taarifa. Ndo baada ya msako ndo tulienda mpaka tena kwa mwenyekiti tukamuulize ni kwa nini tunataka mtuhumiwa wetu. Mwenyekiti akasema alifika hapa saa 9 ila kidai amevamiwa. Mimi nikashindwa la kufanya na akanikimbia. Mpaka sasa hivi mwenyekiti wetu amekamatwa, yuko kituo cha polisi. Tulikuwa na mkuu wa upelelezi RCO, wote walikuwepo hapa, tumefanya ushirikiano nao vizuri.
Nimetembelea nyumba zaidi ya 6 na kusachi na kufanikiwa kamata bunduki 3 na silaha.
Hapana, bunduki mbili.
Bunduki ni
Bunduki 2.
Yeah.
Kwa nini mlienda kwenye nyumba 6 na hapa kuna makazi mengi sana? Nini kiliwaelekeza huko?
Kilichotuelekeza kule ni baadhi ya wananchi walisema kwamba hawa watu wameshatuchosha na tunajua nyumba zao, nendeni sehemu fulani mtapata vitu, nendeni sehemu fulani mtapata vitu. Na tunashukuru kila nyumba tulipoingia tulikuta hela za silver nyingi zinatoka madukani, tunakuta na vitu vya madukani na silaha kama hizo.
Kwa hiyo ni kusema lile zoezi la fukua fukua ambalo mkuu wa mkoa wa Tabora alilianzisha halikufua dafu wakati ule wananchi walikuwa wamewaficha watu hawa, sio?
Kwa zoezi la fukua fukua hilo halikufua dafu wala halikufanya kazi, kwa sababu wote majizi hawakutajwa, bali walitajwa watu ambao si majizi. Tunasema hivyo kwa sababu katika majizi yaliyofukuliwa leo hakuna aliyotajwa hata moja.
Kumekuwa na matukio ya uhalifu sana hapa katika eneo lenu, ama hili ndio limekuwa la kwanza?
Ni kweli hapa kuna matukio zaidi ya matatu, na matukio yale yalikuwa yanafanyika kwa dogo moja, huyu hapa anaitwa Michael. Kila baada ya mwezi wanamuingilia mara mbili.
Na hilo ndio litufanya kutuchosha. Baada ya kusikia mwano tulikuja tunakimbia. Kumbe na tukija tunakimbia, nyayo zilikuwa zikipitia pale, yeye anaishi hapo ubaoni, zinatupotezea mlima huu. Zinatupotezea hapa mlima hapa. Sasa tunashindwa ni wapi? Ila kwa wastani hao majizi tunawatambua.
Na mmeshawakamata wote ama kuna watu bado wanatafutwa mpaka sasa hivi?
Mpaka sasa hivi watu hatujawakamata wote, wengine bado wanatafutwa.
Watu wakazi wale wa kijiji cha Kasenga, si ndio? Ulikutana nao hapa, walisema walikuwa wangapi ambao wanawakimbiza?
Wao wanakijiji wakasenga, baada ya kukutana nao tunakuja huko, alisema ni watu wane, mmoja mrefu, wengine wafupi, mmoja kidogo mguu kama kilema, wawili walikuwa wamevaa buti kama za kiaskari, mmoja alikuwa amevaa kama nani hizi za kuzuia kama wanaoendesha mabodaboda zile.
Na wote mmewatambua kwamba ni wakazi wa Kidatu B.
Wote wametambulika ni wakazi wa Kidatu B, maeneo haya haya, maeneo haya hapa.
Asante mjumbe. Yupo wewe ni balozi, lakini kuna mjumbe wa serikali ya mtaa huu wa Kidatu ambaye pia wewe ni miongoni mwa watu wanaounda serikali ya mtaa. Mlikuwepo hapa wakati wa fukua fukua. Vipi? Keti tu hapa karibu. Wewe ni mjumbe wa serikali ya mtaa wa Kidatu B hapa.
Yes. Mtaa Kidatu B. Yes.
Vijana hawa ambao wametambuliwa, mliwahi kuwatambua mapema au kuwahisi hata kidogo kwamba ni wanajihusisha na matukio haya?
Unajua kama alivyozungumza ndugu balozi hapo mwanzo, wale waliotajwa mwanzo ile fukua fukua ya mheshimiwa mkuu wa mkoa, wale ilikuwa ni mambo tu ya tuseme kwamba kwa lugha nyingine mambo ya fitina fitina wanasema Waswahili. Lakini wale wote ambao waliotajwa kule kwenye fukua fukua hawakuwemo hata huyo mmoja. Lakini leo hii fukua fukua original, kwa sababu tunaita fukua fukua original, wametokea watu ambao hatukuwazania hata mmoja. Kwa hiyo ile ilikuwa ni fitina tu ya mkuu wa mkoa. Japokuwa kwamba mkuu wa mkoa tunamshukuru kwa juhudi zake ambazo anazifanya, lakini ile ilikuwa ni fitina za wananchi. Lakini leo hii wananchi tunashukuru wamejitokeza kwa wingi na umefanya fukua fukua ile ya kikweli, fukua fukua original.
Eneo la tukio ambako huyu raia ameuawa ni wapi?
Yeah.
Ni mbali sana kutoka hapa.
Eneo la tukio, mama huyu jamaa alipouawa jambazi, si mbali sana kwenye mazingira tulipo. Si mbali sana, na tunaomba tuelekee sehemu ya tukio.
Sawa, mtazamaji wa CG Online TV, tunaelekea kwenye eneo ambalo tunaambiwa yule bwana baada ya kukurupushwa hapa alikimbilia huko. Wananzengo kutoka Kasenga akasema tunakula naye sahani moja, wakaenda naye. Wapi? Ni huko nyuma tunaelekea. Eti kwa nini waliokuwa wamefukuzwa wanne, mmekamata sita?
Kwa leo tumekamata sita kwa kitu kinachoitwa kwamba ni fukua fukua ya leo. Kwamba hawa wote wanajihusisha na mambo ya wizi, na kinatudhibitisha kwamba wanajihusisha na mambo ya wizi kwa sababu kila tulienda kumpekua tumekuta na vitu vya wizi zikiwa sarafu za madukani wanazilalia kama godoro.
Katika wale wanne waliotajwa, mmoja ameuawa. Hawa watatu wamepatikana,
Hawa watatu hawajapatikana.
wote watatu hawajapatikana.
Hawajapatikana.
Kwa hiyo waliopatikana ni wengine kabisa na wana silaha pia.
Wana silaha.
Hii inaashiria nini hapa kwenu?
Hapa inaashiria kwamba Kidatu wetu si mzuri, hususan ngazi za kuanzia mwenyekiti, kwa sababu hakuna ushirikiano. Na laiti kungekuwa na ushirikiano haya yote yasingekuwa natokea. Ninasema hivyo kwa sababu gani? Kwa sababu inadhibitika kwamba wengi wanaoingia humu ni wageni. Baadhi ya watu walidai wanatokea Nzega, lakini wako humu tulio wafukua leo.
Umemtaja mwenye,
Mashaka na mwenyekiti hatuna mashaka naye.
umesema uongo, umemtaja pia.
Nimesema kwamba hatuna mashaka naye kwa sababu nimemtaja mwenyekiti kwamba hatuna ushirikiano.
Ushiriki gani?
Mfano kwenye na miaka mitatu lakini hajawahi kutokea siku moja.
Kwa hiyo ni mashaka kwamba pengine
Kwa hapo sasa ipo sintafahamu ya kwamba kwa nini hatokei. Wenda labda anakuwa ni mgonjwa au namna gani, kihalisia ndio hicho.
Hivi tunazungumza wanasema yuko kituo cha polisi.
Mpaka sasa hivi tunazungumza hivyo yuko kituo cha polisi. Ifanya hivyo askari baada ya kuona wananchi wamechachamaa wakamkataa hadharani kwamba mwenyekiti hatumtaki. Baada ya kuuliza kwa nini hamumtaki, akasema hana ushirikiano. Na sasa hivi tunaenda tuonyeshe mtuhumiwa ambaye anaitwa Juma Macho, ambapo tumetoka hapo kwenye hilo slope kwamba yuko kule kwake. Sasa sisi tunaenda kuichoma nyumba, tunaenda kumuua. Ndo askari wakawa wameenda kusema kwamba kwa usalama wako bora twende nawe kituoni. Wananchi wanakuja huko wana hasira kali.
Maji wa CG Online TV ndio kwenye eneo ambalo tukio lilifanyika. Mmoja wa watu wanaodhaniwa kuwa ni majambazi walikimbizwa mpaka kwenye eneo hili na wanakijiji wa Kasenga na akafia huku baada ya kushambulia kali silaha za jadi na mapanga, na hatimaye watatu ndio tunaambiwa bado wanatafuta. Hatimaye imesababisha au limesaidia sana kufanikisha upatikanaji wa watu wengine sita, silaha mbili na risasi. Tumefika balozi.
Hapa hatujafika. Hapa nataka nikupe maelezo kupitia hapa. Baada ya kufika hapa wanamkimbiza wale mabwana wale Wakasenga. Alifika hapa kwenye huu mji akiomba nafasi kwamba jamani, nifungulieni. Hawa baada ya kumwangalia huyu mtu anakimbizwa na watu raia, wakumfungulia, ndo akakimbilia kule nyuma, ndo akaenda wakamuua pale nyuma.
Waligonga hapa.
Waligonga hapa.
Na huyu mama alikuwepo, ndio aliyesema hapana, sifungui.
Anaweza kutusaidia kwa namna moja nyingine naye.
Mtazamaji wa CG Online TV, tunaambiwa hapa ndiko ambako yule mtu aliyekuwa anakimbizwa akidhaniwa kuwa jambazi alipita kwanza. Mama, habari yako?
Nzuri.
Shikamoo.
Marhaba, hujambo?
Salama, pole kwa misukosuko ya siku ya leo.
Nashukuru Mungu.
Ilikuwaje? Unaweza kutusimulia asubuhi ya kuamkia leo ilikuwaje?
Ilikuwa kwenye saa 10 na madakika. Nikasikia watu wanaongea ongea kwa mbali kwa maeneo haya ya huku. Basi walipokuwa wakiongea ongea, mimi nikafikiri labda wapita njia. Baada ya hapo kuja kusikia, nikasikia sauti zinakuja huku. Mwingine anasema chini ya ulinzi, chini ya ulinzi. Nikaamka nikakaa. Kidogo risasi ikapigwa. Nikasikia kabisa mlio. Nikajua huo ni mlio wa risasi. Nikaamka kabisa kabisa, nikachukua na nguo nikavaa. Basi nikachungulia dirishani. Kumbe watu wakawa naona wanasogea, wanaongea, wanasema chini ya ulinzi, chini ya ulinzi. Wakaja mbio mbio mbio, wanakimbia wanakimbia wanakimbia. Nikaona kumbe mwizi. Mwingine akasema mwizi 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 mwizi, uwi mwizi. Basi nikaja hapa mlangoni, nikataka nifungue mlango, nikaona wamepita kabisa, wamepandisha mpaka huko. Kufika pale yule mwizi kama anajisalimisha, akainua mikono hivi. Mimi nachungulia hapa, nikafungua kidogo, niko nachungulia kwa woga. Basi alivyoinua hivi mkono, wakazidi kupiga. Walivyopiga akarudi hivi, akaja hapa. Alipokuja hapa akasimama, akainua hivi mkono, wakaendelea kumpiga. Halafu ndo akawa amekata kona, ameingia huko. Alipokata kona, basi na mimi nikapata kufanyaje, kutoka sasa nichungulie wameenda wapi. Basi mimi nikasimama hapa, nikaona wanaendelea kumkimbiza mpaka pale akasimama. Aliposimama kulikuwa na mawe hapa nimekandamizia hizi ili turubali lisipeperuke, linararaga hapo hapo. Basi yale mawe ndio wakayaokota hayo, wakawa wanampiga nayo, wanamkimbiza, wanampiga nayo. Basi mimi kule sikufata kwa sababu waga ni mwoga kuona vitu vya namna hiyo. Nikasimama tu hapo. Basi baada ya kusimama hapo kidogo, nikaona walikuwa na tochi zinawaka kweli. Wakasemaje, mama ingia ndani ukalale, bado usiku. Nikasema hapana, yule mwizi mliopita naye mnamkimbiza, kakimbilia wapi? Wasiwasi wangu labda asije akageuka akaja Akaniingilia tena, maana alikimbia akapita, alafu akarudi tena hapa, akaja kupita ya huko. Wakasema huyo mwizi kesha kufa, au watu wanasema. Nikasema wakati mnampiga mlimuuliza bunduki iko wapi? Na maana mmemwachia yule bunduki au mmemnyang'anya? Wakasema bunduki hana. Wakafata hivi na matochi yao. Lakini wale watu hakuna niliyemjua hata huyu. Nikaangalia labda kuna majirani zangu wa hapa, hakuna jirani yangu hata mmoja, kwa sababu wote walikuwa ni sura ngeni. Na yule mwizi alikuwa ni libaba lililoshiba lenye nguvu, lina mwili mweupe mweupe, halafu sura ngeni, sikuweza kumjua. Kwa sababu hapa kuna taa hii inawaka, ikiwa ni usiku waga mtu hata kama akisogea hapa unamwangalia unamuona. Sikuweza kuwatambua.
Asante sana mama, na ndivyo ambavyo tunasimuliwa tukio lilivyojiri. Nyuma ya nyumba hii ndio tunaambiwa lilipotokea tukio hilo la mauaji. Tunaweza tukaendelea balozi, bila shaka. Anaonekana mama hajamtambua. Hii ni kusema kwamba huyu si mkazi wa eneo hili. Inaweza ikaswiji nikisema hivi.
Hiyo inaweza ikaswihi kwamba sio mkazi wa eneo hili, lakini katika ongea ya watu, kwa sababu ni watu wengi, huyu mtu jana alionekana minamo ya saa 8 kwenye kahawa ambapo kwa maarufu panaitwa kwa Abbas pale jirani kwa Rubavu. Kwamba walikuwa pale wanakunywa nini? Kahawa. Ila yeye ukimtazama kwenye macho alikuwa anapepesa macho anaangalia pembeni, pepesa macho anaangalia pembeni. Hapa ndo kwenye tukio ambapo huyu bwana alifia hapa.
Kwa hiyo hapa ni nini ambacho kilikuwa pale?
Hapo kulikuwa na kichwa. Ndo walipomcharangia mapanga pale sehemu za kichogo. Kwa sababu alianguka kifudifudi, inaonekana wakampiga panga nyingi sana kwenye kichogo mpaka ubongo ukatoka nje. Hapa ni sehemu ya mkono, aliukata mkono. Hizi damu hizi hapa. Ukiangalia vizuri hizi ni damu, ni sehemu ya miguu, walimkata sehemu za miguu.
Ala. Kwa hapa ndio shughuli yote ilikamilikia.
Shughuli hapa ndo ilipokamilika.
Na wewe ulipotoka unasema huko ulikotoka ulikutana nao kule, haukukutana nao hapa.
Mimi hawa watu siku nilikutana nao kule.
Ndio baadaye baada ya wao kuondoka ukaja huku.
Baada ya kuja askari ndo nikaja wapi huku. Hususan huko nilikaa na mimi doria tukijua mule kwenye slope bado wamo wengine.
Baadaye ninyi, wewe ulikaa kule muda mrefu, ulijuaje kama huku tayari ndio mwili wa marehemu upo?
Kujua mimi mwili wa huyu marehemu baada ya kutoka huku waliponikuta kule nikajitambulisha mimi ni kiongozi, waliniambia hivi, mmoja tumeshamuua kule. Kiongozi tunakwambia na hela zetu tumechukua, walikuwa wanagawana hapa. Sisi tunaenda nyumbani. Walivyoniambia.
Na katika maelezo yao walisema wamepata vitu vyao vyote ama wamepata baadhi.
Katika maelezo yao mimi waliniambia vitu vyetu tumevipata, hela zetu hizi hapa, begi letu na hili hapa tumechukua, sisi tunaenda. Ila baadhi wakaniambia vitu vingine vya dukani vidogo vidogo walikuwa wameshavigawana. Na tunashukuru Mungu kila tunapokuwa tunasearch tulikuwa tunakuta vitu vya dukani.
Jeshi la polisi limeonyesha ushirikiano kiasi gani kwenye hili?
Yaani 100% jeshi la polisi kwa mtindo huu wametufurahisha sana. Kwa sababu kuchukua dakika walifika mahali hapo. Tukafuatilia humu kote kufika pale tena tukaambiwa kuna wezi wengine wamekamatwa ubaoni. Ina maana siku ya leo tumekamata na wezi wengine ambao ni Wanzega walikuwa pale ubaoni wamekuja kuiba. Nao wamepigwa pale tukawakamata wamepelekwa Kitete.
Hello. Ni kusema basi hata kama hawahusiki moja kwa moja wakazi wa Kidatu, ila wanawatunza wahalifu.
Good, yani hiyo ndio iko hivyo.
Nini kinafuata baada ya hapa?
Baada ya hapa kinachofuata, umeniuliza swali kwamba wanawatunza.
Ndio.
Ndio wanawatunza, lakini baadhi ya mule tulimoingia ni wakazi, sio wageni. Tulimokuta silaha ni wakazi, tunawaita hivyo. Sasa hivyo Kiswahili hatuwezi kuchanganua kwamba tunawatunza wezi au wao ndo wezi.
Kuna wezi wanaotunza wezi wengine.
Ewa.
Baada ya hapa, kinachofuata sasa hivi ni elimu kwa wananchi. Waelimike. Usitunze mwizi au usitunze mhalifu, kwa sababu Hapo zamani wananchi wengi walikuwa wanatunza wahalifu kwa kuogopa ogopa ule uoga, lakini hivi sasa tunawaelimisha, msiogope. Jeshi la polisi lipo na viongozi wapo, kwa hiyo mtalindwa, tutawalinda. Kwa hiyo elimu inazidi kuendelea na naamini watatokea zaidi ya hawa. Ndio hatua inayofuata. Tutakwenda nyumba mpaka nyumba tukishirikiana na jeshi la polisi kama leo tulivyofanya.
Kutoka kijiji cha Kasenga ni kilomita 10. Watu hawa ambao wanadhaniwa kuwa ni majambazi, mmoja alilala hapa. Maisha yake, uhai wake uliishia hapa. Ameuawa na wananchi wenye hasira kali. Ni mahakama pekee inaweza kutoa maamuzi ya nani amefanya kosa. Lakini kwa hasira za wananchi wale wa kijiji cha Kasenga, mtu mmoja alipoteza maisha hapa. Lakini ushahidi kutoka kwa balozi na viongozi wa mtaa huu wa Kidatu B wanasema kwamba baada ya tukio hili wamefanya msako kushirikiana na jeshi la polisi na kuwakamata watu wengine 6, wakipata bunduki 2 na risasi kadhaa na silaha nyingine na vifaa mbalimbali pamoja na pesa, mali za dukani ambazo zimekuwa zikiporwa katika maeneo mbalimbali. Hii ni CG Online TV. Mpiga picha ni Rashid Rukungu, mimi ni Christian Edward. Balozi, unataka kusema kitu?
Asante ndugu mtangazaji. Niliomba kuna kijana mmoja hapa alikuwa kila baada ya mwezi mmoja anavamiwa mara mbili, ambaye anaitwa ni Michael, ni huyu hapa na duka lake liko pale.
Michael, unavamiwa kila nakusogelea hapo bwana. Nakusogelea hapo hapo bwana Michael. Ilikuwa kila mwezi unavamiwa mara mbili.
Ndio.
Bwana Michael, majina yako kamili ni?
Mimi kwa majina naitwa Michael Bundala, ila kwa jina maarufu ni Teacher.
Wewe ndio teacher. Duka lako liko sehemu gani?
Duka langu lipo Kibaoni, Kidatu.
Sawa. Hebu tuambie hali ya uhalifu katika eneo la Kidatu ilikuwa inakuathiri vipi? Na mara ya mwisho kuibiwa ilikuwa lini?
Kwa kweli uvamizi umeniathiri kiuchumi. Maana nimepoteza mali nyingi, pesa, na pia nimekuwa nikiishi kwa hofu, kwa kuhofia kwamba siku nyingine wanaweza kanivamia tena wakaniua. Ndio. Mara ya mwisho kunivamia wamenivamia tarehe 3 mwezi wa 5. Mara ya kwanza wamenivamia tarehe 28. Ni kama mwezi mmoja tu umepita katikati. Nikaja karudia tena tukio hilo ambalo ni tarehe 3.
Kila mara ulipovamiwa walikuwa wanachukua nini?
Mara ya kwanza walinivamia wakachukua simu moja, wakachukua na hela takribani shilingi 400,000. Mara ya pili wamechukua 645,000, wakachukua simu zangu mbili, pia wakachukua vitenge vya mke wangu na wakachukua na vitu baadhi vya dukani.
Wamekuja mara mbili kwenye eneo lako ndani ya muda mfupi sana. Ulikuwa unawaona bila
Hapana, maana nahisi watakuwa wananifahamu. Maana nilikuwa ni wakiingia pale wananiambia nilale nijifunike, nilale kifudifudi, nisiwaangalie.
kusikia hata sauti zao?
Sauti nilikuwa naikalili sauti yule aliyokuja mara ya kwanza ndo aliyorudi mara ya pili, ni Msukuma yule. Ila sikumfahamu kwa sura.
Na hata baada ya matukio haya ya sasa yaliyotokea leo, unahisi unahusianisha hawa na wale ama bado hujapata picha?
Nahusianisha hawa na wale. Nahisi ndio watakuwa ni hawa. Yeah.
Ilipita kampeni ya fukua fukua. Kwa nini haukusema lolote wakati ule?
Kwenye kampeni ya Fukua Fukua hatukupewa nafasi ya kuongea, bali tuliambiwa tuwe tunaorodhesha majina kisiri siri. Maana na mimi niliandika jina, lilisomwa pale.
Kwa majina naitwa Crispin Matias Mlishiwa. Mimi nadhani hili tukio la leo kwanza limenifurahisha, kwa sababu tukio la mwisho lililotokea kwa mwongeaji aliotoka hapa, nadhani tulijaribu kupambana nao, walikuja wakatupoteza maeneo hayo hayo ya hiyo nyumba kwa mbele kidogo, walitupoteza wakawa wameishia milimani. Nadhani siku hiyo tulienda mpaka maili 5, tulikuwa tunafuatilia, ilikuwa kidogo kuna uloa wa mvua, kwa hiyo tulikuwa tunafuata miguu. Walivyokuwa wametupoteza kule, basi tukaachana nao. Na tukio la kwanza waliishia hivyo hivyo, walikuja wakapita hapo hapo. Kwa hiyo ina maana mimi naamini kuwa ni wakazi wa huku, kwa sababu wakienda wakipanda kule baadaye wanarudi wanatulia. Kwa hiyo mimi hili tukio na furahi, limenifurahisha. Nadhani hata sasa hivi sisi wenyewe binafsi wakazi wa huku tuna mpango mkakati kuanzia sasa hivi. Nadhani tutaweka mazingira salama, Na hao waliobaki tutawasaka, tutashirikiana na jeshi la polisi mpaka kieleweke. Nadhani kwanza kwa umoja wetu sisi wenyewe, umeongelea swala la usalama. Kwa umoja wetu tutahakikisha kila raia awe salama kwa umoja wetu, kwa kushirikiana na jeshi la polisi. Lakini tunawashukuru polisi kwa mwitikio wa leo, kwa sababu tumewapigia. Namshukuru sana OCD. OCD alivyopata simu akasema dakika 5, kweli dakika 5 alifika na vijana. Tumeshirikiana vizuri, zoezi limeenda vizuri. Tumejitahidi kila nyumba, kila tulipopekua wananchi wanalizika. Kwa hiyo sio tukio la kubahatisha. Ili tukio sio la kubahatisha, ni tukio la kihalali kabisa kulingana na mtiririko jinsi ulivyo. Kwa sababu huyu kafa hapa, yule mwenye nyumba ile, mkazi wa nyumba ile alikimbia, lakini baada ya tukio kuendelea kufukua, tumeenda tukakuta sola kubwa na ndoo ya mafuta pale kwenye kibwawa fulani kipo pale. Baada ya hapo tukaendelea kufanya research, tukawa tumemtafuta mdogo wake. Mdogo wake tukampata, tukawa tumepata vijana wawili. Yule mdogo wake katupa maelezo kuhusu kaka yake au vijana alivyowapokea na alivyokuwa nao toka jana mpaka leo tukio lilivyokuwa usiku, mpaka wale tena kuja huku kaka yake anamwambia sasa utalala nao hawa. Nadhani yule dogo yupo kule, naye tulimkabidhi kwa jeshi la polisi, yeye hajaguswa.
Amuoni kwamba baada ya fukua fukua hii mlioifanya maisha yenu yatakuwa kwenye hatari? Labda kama wamejua wewe ni miongoni mwa watu walioshiriki.
Ndiyo yatakuwa ya hatari, lakini sasa tulishaamua kufanya hivyo, na ndio maana tunaomba wananchi tushirikiane kama tulivyoshirikiana leo. Nadhani leo akina mama wamefanya kazi kubwa sana. Akina mama wanajua mambo mengi. Information nyingi tumezipata kwa wamama. Mama anakuita pembeni, anakuambia sasa sikiliza, kuna sehemu fulani, nyumba fulani mkiacha itakuwa sio vizuri. Kwa hiyo tunawashukuru sana akina mama, wametoa ushirikiano wa kutosha.
Umeshiriki kwenye zoezi la fukua fukua huku na huku, mmeshirikiana na wananchi wote bila kumtaja mtu mmoja. Hamuoni kwamba maisha yenu mmeyaweka hatarini kwa kujiingiza moja kwa moja kwenye shughuli ya polisi?
Yako hatari sana, zaidi ya hatari tunavyofikiria, kwa sababu wenzetu ni mtandao mkubwa. Japo hatari hiyo tumeianza tangu zamani, wakitupola mali zetu na kutuingilia usiku na mabunduki, wapiga wakitawanya, wakikata watu. Lakini tutafanya nini? Kwa sababu tayari hasara hii ishaanza kutuasili sisi tangu muda mrefu. Ndio maana sisi wananchi tumejitoa moja kwa moja sasa kwa hili tukio. Kama wakitufuata watufuate, lakini kikubwa zaidi tunachoomba sisi jeshi la polisi liwe karibu sana na sisi, kwa sababu sisi tayari tumeshajiingiza kwenye hatari.
Shukran sana. Umesema tu nani?
Naitwa Msabila Shabani Kulwa almaarufu Msabila.
Sina la ziada kutoka katika eneo hili la tukio hapa mwenzetu alipolala. Mimi ni Christian Edward, mpiga picha ni Rashid Rukungu. Endelea kutazama CG Online TV. Bye.